Unatongozwa na mme wa mtu na unajua ni mme wa mtu, anakukula alafu anakutupa, eti unamtafuta mke wake, unamtafuta mke wake. Nikwambie na nini sister, naomba tuongee, na kitu cha kuongea na wewe. Kwanza Bwana asifiwe, nimeokoka. Hi, hadi umeokoka na umekula mme wa mtu. Aibu, chefu, bichwa kubwa. Kumbe hadi uliokoka na ukavua chupi na umeokoka. Si umeokoka wewe? Ulivua sidilia ya nini? Basi hujaokoka wewe, pretender. Eti anamtafuta mke wake. Naomba nikwambie hii kitu kimeniuma sana. Inawezekana mme wako akawa anakufanyia vitu hujui. Wakati anakutongoza huyo mme wa mtu ulikuwa hujui? Ulikuwa unajua. Na akakwambia anakupenda wewe kuliko mke wake. Ukaamini. Sasa mbona hajakuoa wewe, kamuoa mke wake? Mbona hajamuacha? Mbona halali nyumbani kwako, anakwenda kulala kwa mke wake? Mbona anarudi nyumbani? Amesema tu amweki status. Nani amekwambia status ni ndoa? Nani amekwambia kupostiwa ni ndoa? Kwa hiyo mimi nimekuja tu, wewe ni mke wake, nimeona bora nikwambie. Haya sawa, mke anasema haya niambie, mme wako kwa kweli mchafu. Nakwambia ukweli, yani mme wako alichonifanyia mimi, yani huwezi kuamini, amelala na mimi, amekuwa na mimi, nimempa mapenzi yangu mwezi mzima. Pole wewe, pole. Kumbe ulitoa mwezi mzima kwa mme wa mtu, ukujua dhambi.